Mama
Ndio hata.
Kumbikumbi ni mchwa walio na mabawa ambao hutoka kwenye vichuguu vyao majira ya mvua. Kumbikumbi hawa ni madume na majike ambao wamekomaa, na wanapotoka kwenye kichuguu chao wao huandamana. Kwa sababu kumbikumbi ni wadudu, basi nao huliwa na ndege, popo, nguchiro na wanyama wengine wale ambao huwala wadudu. Kumbikumbi ana mafuta na asilimia kubwa ya protini. Hiyo ndo sababu kumbikumbi wanapendwa sana na wanadamu. Ina maana kwamba kumbikumbi basi wanaliwa na wanadamu. Kwa sababu kumbikumbi wanaliwa na wanadamu, je, uliwahi kujiuliza basi nao wanategwaje? Uliwahi kujiuliza kumbikumbi wananaswaje? Mwanzo kumbikumbi wana aina mbili. Kuna wale wanaotoka usiku na wale wanaotoka mchana. Hebu tuangazie kwa kumbikumbi wale ambao wanatoka mida za usiku.
Ndakhachakule. Ibonekha kukamera yoda. Ibonekha kukamera.
Mida ya usiku, shimo lenye upana na uduara wa aina yake huchimbwa taratibu pembeni mwa kichuguu ambacho kinaonyesha dalili ya kwamba kuna kumbikumbi watatoka usiku.
Ene. Akulina.
Usiku takribani mida ya saa 6, saa 7, saa 8 au saa 9, huu ndo muda mwafaka wa kumbikumbi hawa kuonyesha dalili ya kuanza kutoka, na hii inategemea na mchwa au vichuguu tofauti tofauti kulingana na muda wake wa mchwa hawa kutoka.
Rapudo. Eh?
Taa lenye mwangaza wa kutosha linawekwa pembeni au ndani mwa lile shimo lenye mduara ambao limechimbwa. Hii ni kwa sababu ya kuwafanya kumbikumbi hao wanapotoka kwenye kichuguu wakusanyike mahali pamoja kwa ajili ya kuwanasa. Mchakato huo unaweza ukamaliza labda kuwa ndani ya lisali moja, nusu lisali ama dakika chache, na hii inategemea ni idadi yepi ya kumbikumbi walio ndani ya kichuguu kile.
Ngani haha.
Shimo linapofika kiwango chake, basi kumbikumbi walionaswa kwenye shimo lile hutolewa taratibu na kuwekwa kwenye kifaa cha kuhifadhia kama vile ndoo au gunia kwa ajili ya kuwahifadhi.
Ikiduma ikingiranamu. Choyule yulekho kidogo. Tena.
Wamala lano khuwao.
Wahambula nanu awo sawa. Olufunguo wafungile olufunguo awo.
Andu otutara tuno banefumia mbu khane bakhuterekhe sindu sikhukhonye. Khukhonyeranga obunyasi. Sila silimo make masabi. Wakhabona chicha osingira
Nisichiche chikhusiswa.
oche mulamu jikoni.
Oh, muteresa sahi.
Sibateresa nikiri nobona,
Yaani ano mbola khulwe engokho khakulukha.
Nga biri mbu chisakulukha. Obona nono khandi nao ngacha khendipa.
Eh?
Olia
Ngabida handiho. Chitisa.
mali kengokho nicho muno sana sayi.
Amakonya lililekho amako.
Kunapopambazuka baada ya kumbikumbi hawa kuvunwa usiku, sasa ni muda mwafaka wa kumbikumbi hawa kuchambuliwa kwa kuondoa mabawa. Na baada ya kuondoa mabawa, basi kumbikumbi hawa huoshwa na maji safi, na baadaye kumbikumbi hawa hupelekwa jikoni.
Haya.
Kimitamira milayi bebele kyobukusi vijana.
Three, like 80, 100,000, 200.
Kamalakho moyo
Esio?
mashini kamalakho moyo kakamalile.
Hey, sikatundule.
Omusungu yakhateresa sindu sinyola ateresa esidondola sikhonja mabere bulayi. Kano khuyungirisa sana, sikhuyungirisa sana namna hii. Changamoto ni mashini. Osaba omusungu mashini.
Ako khuyunga naye nano mpaka apare mbwe nani sino sindu sikhole endie.
Ngaba abwene nga lukhunyakhana. Omusungu abona sa nga lwokhola nabona
Maliko akakhudumungirako.
engira yokhusesa efwa okhuteresa efwa khulia nobusuma bwo muhogo.
Nengokho eyo siumao sinyolamo kata.
Para mbu banairekheramo.
Mbao naitupe.
Nano Microphone kano ninomanoma.
Chamwe obukula no
Olire mukada.
oti olire mukada da, oti chirikho chitye.
Chili sawa kabisa.
Chamwa chinya
Muchwa ndakhubole mbu oluchendo okhola omwosi nikuwamo nekhuba bwana. Lano echira khali amere bwana
Ano ninomanoma nebiburikha.
lomalomakho.
Ndabola si
ebyo sa
Ngo syosi syosi syopa sichira khuswa.
ate ebyo bimalire khubukuliwa ndabola si.
ekampuni ya BW.
Ekampuni, eti kampuni ya BW akhuitera ano.
Lakini wakhurayira
Ndarera vandu varichanga
Baluhya bakhere khulia.
noria si ovusuma. Lano avandu vandi ava navo varichanga khuvamenya oria vimaanisha dani osomanga khuria khwomi.
Vajaluo navo.
Mbo chichwenu.
Yalamangamo.
Kumbikumbi echi chili sawa. Echichupa chaba chitye, embisi chekusa egilasi chumba embiro chile gilasi tatu sa.
Tati ikhalaba.
Kumbikumbi hawa hutiwa ndani mwa sufuria la moto ili kuweza kupata vuguvugu au joto la moto kwa ajili ya kuwakausha kwa kiasi.
Hucha haya.
Nga nano nocha khwanikha khandi chaye bati basile bati chiyome, wanaenda kuanika sasa.
Baada ya jikoni, basi kumbikumbi hawa huandaliwa nje, mahali ambapo pana jua, ili waweze kupata joto la jua ambalo linaweza kuwahifadhi ndani ya majuma kadhaa au miezi.
Chidalanda sana.
Lekha choma ambi sindu siliwo
Stop.
Kumbikumbi walioandaliwa vizuri wanaweza wakaliwa na sima au ugali, wali, ndizi au mihogo, na hii ni kulingana na mapendezi yako wewe mwenyewe. Labda ungependa kula kumbikumbi kwa nini? Naam, kwa sababu kumbikumbi ni chakula pendwa sana cha wanadamu wengi, licha kwamba ni wadudu. Sijui kama uliwahi kujiuliza faida za kiafya za kuwala hawa kumbikumbi. Kumbikumbi wana mafuta mengi na wana asilimia kubwa ya virutubishi vya protini ambavyo vinasaidia sana kwa afya ya mwanadamu. Kumbikumbi ni chakula kizuri sana kwa afya ya ubongo. Kumbikumbi tu ni tiba ya ugonjwa wa puru, na kumbikumbi husaidia kwenye mchakato mfumo wa kinga mwilini.